Poa kama kawaida.
Ah, fresh kabisa. Niambie.
Mmoja kati ya msanii ambaye pia umehudhuria katika usiku huu kutoa shukrani kwa wasanii wa Kigamboni, lakini pia umeangalia movie pale, unaweza ukaizungumziaje hii?
Kwanza nitoe shukrani kwanza. Namshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kualikwa. Lakini kubwa zaidi najivunia kwa sababu ni mkazi wa Kigamboni na hili jambo limefanyika Kigamboni, lakini pia tunawashukuru viongozi ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuona kazi za wasanii namna gani wanaweza kupiga hatua. Lakini sisi ambao kidogo nasema Mwenyezi Mungu ametusogeza kwenye nafasi moja ama nyingine, tuna kila sababu ya kusapoti wasanii wenzetu kwa hatua wanazokuwa wanazipiga. Kwa sababu kazi ya sanaa imekuwa na changamoto nyingi sana kwa jamii yetu ya Tanzania. Imekuwa ni kazi ambazo za kuvunjika watu tamaa, kutokupeana sapoti, lakini tuna kauli moja inasema kwamba sanaa ni biashara. Sanaa ni biashara kwa sababu ya nini? Kazi hii ukiwa na makusudi au ukiwa na dhamira, naamini na kufikisha mbali. Hata yule ambaye anaweza kadharau hii kazi, anaweza akaona wewe siku umefanikiwa kwa kile ambacho alikuwa anakidharau. Kwa hiyo na kila sababu ya kuwapa matumaini na kuwapa imani kwamba ukiweka dhamira katika kile unachokifanya lazima utafanikiwa tu. Na ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kuangalia kazi za wenzetu ambazo wamezifanya.
Mara nyingi huwa tunatokea kwenye matukio mbalimbali ambayo huwa yanahusu wasanii sasa wa movie. Mara nyingi tunaenda kwenye vyama vya mikoa, tunazunguka kwenye vyama vya wilaya, lakini wasanii wengi wa movie wanaongelewa kama ushirikiano hamna. Tumetoka kuizungumzia hapo.
Wakati huo tunaruhusiwa kutunza jamani, mtoto mdogo huyu jamani, mpaka usiku yuko hapa amekaa tu, mcheni hela zenu.
Inasemekana ushirikiano hamna, wasanii hamtaki kuwaibua wenzenu wengine mradi nao wapate nafasi hiyo ambazo kama mko nazo nyie. Hii joto unaizungumziaje? Hizi ni lawama ambazo zinaletwa kwenu ambao mmefanikiwa sasa.
Ndio maana nikasema wasanii tunakutana na changamoto nyingi sana, na moja ya changamoto ambazo nimezungumza ni hizo pia. Nisingeweza kueleza kila changamoto ambazo wasanii wanakutana nazo, lakini upendo kwa wasanii ni muhimu sana, na si kwetu, sisi sehemu nyingi zipo. Unaweza wakaona unafanya jitihada na watu wakakwambia bana, tuko nyuma yako, tutakusupport, na pia ndani wao pia wanakusupport ni wasanii wenzio, lakini ukija kufanikiwa au ukija kufanikiwa of course watu wanarudi nyuma kutengeneza chuki, kwa nini amefanikiwa, unaona? Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho ndio naweza kusema kwamba zinacheleweshaga sana mafanikio, kwa sababu nikichukia mafanikio yako maana yake nimechukia mafanikio yangu. Kwa hiyo wasanii ndio unakuta wasanii wachache sana kwa huku kwetu Afrika wanaofanikiwa ni wachache sana ambao Mwenyezi Mungu anawasogeza, lakini kwenye upendo lazima mfanikiwe kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ni kweli unayosema na inazungumzwa, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ni changamoto kubwa sana kwa wasanii wa Tanzania. Tuna chuki, hatuna upendo ule wa dhati, na hata kama kuna support, tuna support tu ya uso. Kwa hiyo unakuta mtu anapambana yeye kama yeye mpaka anafika pale unasema da, huyu jamaa amepambana. Lakini laiti kama angekuwa anapewa support, na support tunazungumzia sio tu kwa wasanii, kwa sababu unakuwa tayari tumekutana kama wasanii. Support tunazungumzia ni matoka huku chini. Unakuta familia kama familia, wazazi, walezi hawana support sana kwa kile ambacho wanaamini kwenye sanaa. Lakini mpaka anapofikia sehemu ndio unasema hey, alikuwepo hapa huyu mtu, tulikuwa tunamuona. Lakini kama angekuwa ni wazazi au walezi wanatoa support toka huku chini, maana yake tungepata wasanii wengi sana ambao wanafanikiwa, lakini pia wana support kubwa kutoka kwa watu ambao wako nao chini. Yes.
Watu sasa hivi wanaizungumzia sana sanaa ya Nigeria, vile ambavyo wanasapotiana kwenye vitu vyao tofauti tofauti, kwenye mziki, kwenye movie, wanafanya vitu vikubwa sana. Lakini pia wanaileta kwa upande wetu sisi kama Tanzania, wasanii wanaonekana hakuna hiyo kitu ambacho kama ambavyo wanacho wenzetu. Hii imekuwa ni swala ambalo linazungumziwa sasa hivi na watu wanajaribu kulilalamikia vipi kwenu hasa nyie wasanii.
Ya, ndio hicho ndicho nimekizungumza na ndio narudia hilo swali nilokuambia. Changamoto ndio hizo ambazo tunakutana nazo, na tunatakiwa tujifunze kwa wenzetu pia. Kwa nini wenzetu wanafanya hivi na nani wanasogea? Au unakuta asilimia kubwa wasanii wenzetu wa Nigeria, huko Kenya, wapi wapi, kwa nini wanakuwa na vitu vyao, lakini unapofika kwenye swala la support unaona kabisa nguvu inaonekana. Na ndio maana unakuta wanasanii wengi au wachezaji mpira wanafanikiwa kwa wingi sana kuliko sisi. Na maana nimerudi kwenye hiyo point yako ulizungumza kwamba wasanii wengi tunakosa kupeana support ya kweli ni kwa sababu ya hizo roho ambazo tunazitengeneza ambazo si mahali pake katika kitu kama hichi. Yeah. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunatoa support. Unaweza kukuta hapa waliofika wasanii wanaofahamika ni wachache sana, lakini wale ambao hawafahamiki ni wengi sana. Kwa hiyo unakuja kugundua nguvu ya wasanii wachache wanaofahamika kuja kutoa support unakuta ni ndogo. Kwa hiyo unakuta hata namna ambavyo unakwenda Utaahidi nini au utasema kitu gani? Unatamani kuona wasanii wengine wamefika, kuona unawapa hope wao ambao leo hiyo wanasema wangekuwa na ndoto kuwa kama mtu fulani. Au sisi wenyewe ambao wasanii tumefanikiwa kufika hapa, unakuta asilimia kubwa mpaka amefika hapa amepambana kwa asilimia kubwa yeye mwenyewe na watu wachache ambao wengine wameshakata tamaa.
Jamani, makofi mengi sana kwake kwa Zuchu. Makofi mengi sana kwa Zuchu. Sasa unataka unaweka umuue mimi au ya unataka unaweka umuue mimi?
Kwa hiyo unakuta na yeye tayari ana roho ile ya kwamba kwa sababu nimepambana mwenyewe siwezi kumpa support mtu mwingine, kitu ambacho sio kweli.
Unataka umuue mimi? Unataka kusema
Yes, na
Hii inaweza ikawa inadumaza sanaa yetu.
of course, lazima idumaze. Na unakuta mtu anaona kabisa kwamba kwa sababu anakuja kufanikiwa atanipiko mimi. Kwa hiyo kama ana jitihada lazima amkwepe au amwepushe kwenye njia yake. Kwa hiyo ni tatizo pia.
makofi mengi sana kwake.
Bwana, nikupe hongera, wiki moja iliyopita uliweza kupata tuzo ya mchekeshaji bora.
Asante sana Zuchu. Jamani, anaendelea siendelee?
Kama mchekeshaji bora.
Yes, mchezaji bora Tanzania.
Sasa mbona ina nini?
Yeah.
Lakini wapo ambao waliipinga sana sasa wasanii wenzako.
Zuchu, una dakika moja kumaliza.
Sidhani mteulia aliipinga nani?
Dakika moja, dakika moja.
Moja kati ya interview ambayo nimefanya siku chache zilizopita na mmoja kati ya mwigizaji mkubwa sana, namtaja Bambo, amekataa kama ile Joti hajastahili.
Mimi niseme kitu kimoja, ile ilikuwa yani ile katika hesabu zangu, kwa sababu hata waandaaji hii kwao ilikuwa mara ya kwanza. Nafikiri kama ingekuwa wameandaa huko nyuma, nafikiri kuna kitu kingetokea tu. Lakini mimi naamini yani kama ingekuwa kama 21 kwangu mimi ingekuwa kama 21, kwa sababu nikuulize tu wewe umeanza kunifahamu toka lini? Umeona eh? Na nilichokuwa nakifanya unakiona ukiona. Na sio inawezekana hata babako alikuwa mshabiki wangu mimi, si ndio eh? Yes. Kwa hiyo hivyo yani. Kwa hiyo
Unahisi Joti anakosa ile heshima ambayo anastahili kupewa?
hebu rudia unasema?
Unahisi Joti kuna heshima fulani anaikosa hivi katika wachekeshaji wa Tanzania?
Mimi binafsi sioni kama nakosa kwa sababu kazi yangu, management yangu inatambua nini nafanya. Na ndio maana unakuta hata makampuni makubwa ambayo nafikiri haina haja kuyataja, unayajua, wanatambua nini ninachokifanya, wanajua kabisa kwamba huyu jamaa tukifanya naye kazi tunaamini kazi yetu itasogea. Kwa hiyo lazima niwe na miiko katika kazi ninayofanya. Yes, yeah. Kwa hiyo heshima mtu kukupa au kutokukupa ni yeye mwenyewe anaona. Anaweza asikupe hadharani, lakini akakaa chumbani akakupa heshima. Akasema mimi nabisha tu kwa sababu na namna ya kubisha, lakini nikikaa ndani nasema jamaa nampa respect ya.
Makofi mengi sana kwake Zuchu. Asante, vitu pale vimeweza kuwa mikono, viongozi wetu wa mikono pale, kwa sababu ya muda pia na vitu vingine.
Moja kati ya vitu ambavyo pia watu walikuwa wakizungumza sana ni kurudi kwa kundi la comedy, the comedy, lakini Joti hakuonekana humo ndani.
Asante kwa zamu yako wazee huku.
Moja kati ya swali ambao mashabiki wako pia wanalishangaa, kwa nini Joti hayupo?
Toa mikono hapo kwa Mheshimiwa mgeni rasmi wilaya ya Kigamboni dada yangu Agusta, ambaye ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya, anachukua hizo.
Maneno yamekuwa mengi sana. Leo tuko na wewe hapa, labda uwaweke wazi mashabiki wako, lakini pia hata Watanzania ambao wanakusupport.
Hii ni kujibu wewe, maki wengi wananiulizaga hili swali.
Asante. Mwenye CD zile naziomba, mwenye CD zangu naomba niletee hapa mbele.
Kabla mimi nilikuwa tayari na mikataba na baadhi ya makampuni ya TV station ambayo bado kazi sijafanya nao.
Naomba CD zangu, naziomba CD zangu, naziomba CD zangu hapa mbele sasa hivi.
Kwa hiyo ilivyofikia mimi tayari watu wakawasha washafunga mkataba, unaona. Kwa hiyo isingekuwa kitu rahisi kwangu mimi kufanya kazi sehemu nyingine.
Naziomba CD zangu hapa mbele.
Kwa hiyo mikataba ikiisha nitarudi kufanya kazi nao, au usipoisha kidao kikiongezeka tutaendelea kuwa na maisha yao kwamba bado tutakuwa nafanya kazi.
Simama, simama nazo hapo, simama nazo hapo. Naomba CD moja, tolee CD moja.
Unahisi kwa nini watu wengi walidhania labda kutakuwa na ugomvi ambao upo kati yako na wasanii wenzako?
Wasanii pamoja na viongozi, hizi CD ambazo zimekamata hapa hazitakiwi
Sijakusikia maana kelele. Unasema?
Unahisi kwa nini watu wengi walifikiria kwamba kutakuwa na ugomvi kati ya Joti na wasanii wenzake, hasa hasa Masanja?
kurudi, na sisi kama wasanii, wadau, waandishi wa habari, ndugu jamaa na marafiki, basi tunaombwa
Sijakusikia vizuri unasema?
Unahisi kwa nini watu wengi sasa mashabiki ambao wanawafuatilia walihisi kutakuwa na mtafaruku kidogo kati yako na wasanii wenzako?
sasa hivi tunaingia kwenye harambee fupi, tunatakiwa tuzimalize CD hizi ili mfuko wa chama cha waigizaji wilaya ya Kigamboni uweze kutunwa.
Hapana, hapana, mtafaruku hakuna na hauwezi kutokea.
Sasa tunaingia kwenye harambee,
Lakini kwenye swala la riziki au namna ambavyo Mungu anatoa mipango yake, ni kwamba inawezekana nilikuwa nimetangulia kwenye kitu fulani, na ndio maana ilipokuja swala la comedy kuanza kwenye au kuanza pale nilipoishia mimi, ulikuta tayari mimi nina kazi nyingine.
kwenye harambee fupi. Hivyo basi
Kwa hivyo vitu vingine huwa vinaibukaga tu watu wanavizungumza.
nakuomba mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa Pierre, njoo.
Tunaumaliza sasa mwaka 2021. Kitu gani ambacho utakimizi sana mwaka huu wote?
Wewe ndugu yangu, njoo, njoo. Pierre, njoo.
Siwezi kusema nitamisi vitu vingi. Kwanza hapa tunatamani tu kumwomba Mwenyezi Mungu atuvushe kwanza.
Tunaingia kwenye harambee hizi ya kununua CD inaitwa Kobelo, imechezwa na chama cha waigizaji wilaya ya Kigamboni.
Yani hapa imebaki masaa machache tu mjomba. Kusema kumisi kiachana mwaka 2021 tushamalizana nao.
Tunafanya harambee, zinatakiwa hizi ziishe, zinatakiwa ziishe.
Kwa hiyo tunaangalia pale ambapo naamini tumekosea, tunachukua ile machache ambayo tumekosea kujifunza kuvuka 2022.
Kwa hiyo nikuombe mdhamini mkuu, wewe ni mdhamini wetu, nakuomba hapa mbele mara moja, nakuomba hapa mbele mara moja, njoo.
Lakini yote inatokana kwa sababu unaweza kaniuliza nitashindwa kujibu hapa hapa, lakini lazima tuangalie pale ambapo tumekosea na tunataka kujifunza pale ambapo tumeumizwa, tumeumiza, kwa hiyo tunavuka na yale ambayo machache ambayo tumeona na kila sababu ya kuyasogeza 2022 tuweze tukaendelee nayo.
Nakuomba mbele mara moja, njoo. Naomba mdhamini uje juu hapa, nasogea hapo.
Tunaingia 2022 sasa, target zako ni zipi hasa?
Naomba nimuite Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania
Mjomba, kuna target zingine sio za kuongea hadharani, Lakini nina mipango mizuri tu.
Elia Mjata, kwa nafasi yako naomba uje hapa kwenye stage right now.
Tuzo moja hiyo tayari, miaka inayokuja labda kuna zingine ambazo tutazikusanya nyingi zaidi.
Yes, tuombe uzima kwa sababu waandaji walianza na mimi anasemaga toka nilivyoanza mpaka sasa hivi ile ilikuwa kama mazoezi, hii inaanza sasa mechi rasmi.
Naomba uje kwenye stage na kuomba mwenyekiti wa chama cha waigizaji Temeke Kajua, nakuomba uje mbele,
Kwa hiyo nafikiri nitachukua nyingi tu.
Lakini watu wanakulalamikia Joti,
nakuomba uje mbele,
Wacha watu.
wanalalamika sana
nakuomba ndugu yangu makamu mwenyekiti Ilala, ndugu yangu njoo mbele, nakuomba
Wewe niambie alikuwa anataka kuchukua nani? Niambie nani anataka kuchukua? Mjomba wako? Unajua mtu anatakiwa aingie kazini. Mtu anatakiwa aingie kazini.
Kamara katibu
Yes.
wanakuambia sasa hivi Joti sasa hivi anadili na YouTube, Instagram, lakini
Gungo, nakuomba njoo mbele,
Sasa ni kule
kachukua tuzo jamani, mbona kama tunaona serious yake ile nyingine.
nakuomba dada yangu katibu wa chama cha waigizaji mkoa, njoo mbele, njoo mbele.
kule ndo wako waandaaji walioangalia kule. Sio sehemu nyingine.
Devoto Mbaga, nakuomba uje mbele, njoo mbele Devoto Mbaga, njoo mbele, nakuomba mbele Devoto Mbaga,
Na sasa hivi ukizingatia dunia iko kwenye mitandao, dunia iko kwenye kiganja. Kwa dunia inavyotaka na wewe inabidi uende hivyo hivyo. Na ile nimechukuliwa kwa sababu ya kule. Yeah. Na kama ingekuwa before kwenye TV zetu za chogo hizi pia ningechukua.
Nakuomba njoo mbele.
Watu wanataja wasanii wao.
Mheshimiwa, kwa heshima yako kubwa, kaimu dasi
Basi na mimi nimepewa na wao.
Bwana Joti, shukrani sana kwa story ambayo tumepiga leo.
dadangu Agusta ambaye unamwakilisha Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya ya Kigamboni,
Yeah, poa, nashukuru sana pamoja.
Toa chochote kwa wasanii ambao wamekuja kuwa support leo.
nakuomba kwa heshima yako wote waita kawaida, wewe ni
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Movie leo tumeona.
mwenzetu, tafadhali njoo mbele.
Movie nimeiona. Movie nzuri, movie nzuri.
Nakuomba kwenye stage nakuomba kwenye stage dada, njoo, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Lakini bado tuna changamoto ya vitu vidogo vidogo. Unajua ukiangalia hata kama tungeweza kidogo kuweka budget nzuri, kazi ingefanyika vizuri. Unajua kabisa una changamoto ya budget.
Yes, nakuomba kiongozi wangu sogea hapo.
Pale ukiangalia movie inaonekana kama ingekuwa budget imewekwa vizuri, watu wangefanya vizuri.
Nakuomba katibu chama cha waigizaji Kinondoni, njoo hapo.
Kwa hiyo kuja kuangalia unakuta kuna mtu mmoja pale amekava nafasi chini ya 5 mpaka 6 kuhakikisha ile kazi inafika pale ilipo.
Katibu wa chama cha waigizaji Kinondoni Jafari Makato, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, tafadhali chache, njoo hapa.
Kwa hiyo sisi kama sisi wasanii tuna lugha yetu, tunajuana, tunaelewana vizuri.
Naona na wadau wengine, naona wadau wengine huku, ni wasichana wawili, naomba kwenye stage, wawili naomba kwenye stage,
Tunajua kabisa ndugu yetu hapa kuna njia kapita, atakiwa apite vipi. Yes, lakini zaidi ni kwamba tuendelee kupeana support. Lazima mwambie bwana mtu na kila sababu ya kuendelea kwamba unaenda unafanya vizuri, ila ongeza hiki, punguza kile.
naomba kwenye stage wote wawili, sijui majina vizuri, wote naomba kwenye stage.
Ndio kauli zetu sisi ya.